Nyinyi wote nawapongeza kwa kasi ambayo nimeiona ya ujenzi wa hospitali ya wilaya. Nimepongeza kwa sababu nishatoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa kuhakikisha miradi yote ambayo tulikuwa tunaendelea nayo kabla ya miradi ya Uviko, lakini sisi tunasema ni miradi ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kama mnavyojua nchi nyingine zilipopata mikopo ya fedha za IMF zilipeleka kwenye kununua vitakasa mikono, barakoa, vitu ambavyo vinaisha siku moja. Lakini Mheshimiwa Rais wetu kwa maono mazuri na kwa upendo mkubwa kwa nchi yetu na Watanzania wenzetu akaiongoza serikali yetu na nchi yetu kupata mikopo ambayo tunaitumia kujenga vitu ambavyo tutatumia sisi na vizazi vijavyo. Hata hapa Chemba mnaona fedha ambazo Mheshimiwa Rais wetu alikopa kwa ajili ya mapambano dhidi ya Uviko 19, tumepata zawadi ya kudumu hospitali ya wilaya. Kwa hiyo tunampongeza sana rais wetu, lakini niwapongeze kwa kusimamia fedha ambayo Mheshimiwa Rais alituwezesha ije hapa Chemba kwa ajili ya kuwapa huduma wananchi wetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikupongeze kwa kutekeleza niliyowaagiza. Kwa hiyo isiwe hapa tu hospitali ya wilaya, hata vituo vya afya, lakini hata sekta ya elimu kwenye miradi ambayo tulikuwa tunaendelea nayo kabla ya operation ya ujenzi wa madarasa zaidi ya 15,000, kabla ya fedha za IMF kwa ajili ya kujenga vituo vya tiba. Na nitumie nafasi hii kuwaelekeza wakuu wa mikoa wote maelekezo ambayo niliyatoa ya ukamilishaji wa miradi ya ujenzi miundombinu upande wa vituo vya tiba, zahanati, vituo vya afya na hospitali za wilaya. Tunayo deadline ya Juni 30. Wahakikishe wanasimamia maelekezo haya, na nitaandaa kikao kabla ya mwezi kuisha, kila mkuu wa mkoa aje na katibu tawala wa mkoa watuambie wamefikia wapi katika kutekeleza hii miradi. Lakini kabla ya kikao hicho nimwelekeze katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI kwa wale wakurugenzi ambao wako nyuma ya ratiba. Kwa mfano hapa Chemba hospitali ya wilaya, mkandarasi deadline mkataba unasema lini? Leo si ndo tarehe 3 mwezi wa 6. Kwa ndo mlitakiwa muwe mmekamilisha. Sasa hapa Chemba, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, sisi vifaa tiba Mheshimiwa Rais ameshatupatia fedha, tuko hatua za mwisho za manunuzi. Mheshimiwa Rais ametupatia kibali cha kuajiri wauguzi, madaktari, manesi. Kwa hiyo niwape mpaka tarehe 30 ujenzi huu umekamilika, ili vifaa vile ambavyo viko hatua za mwisho za manunuzi, nikipata taarifa kwamba hospitali mmeshakamilisha ujenzi, tutawaletea vifaa tiba, tutawaletea wauguzi. Kwa sasa kazi kwenu. Nikipata ripoti kwamba 100% majengo niliyoyatembelea kila kitu kiko tayari, tunahitaji kufunga tu vifaa tiba. Nataka hapa Chemba, na kazi nzuri ambayo Mheshimiwa Moni unaifanya ya kufuatilia miradi ya maendeleo, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama katika kusimamia ilani. Sasa jitahidini mshirikiana na Mheshimiwa DC, ujenzi huu ukamilika 100%, ripoti ije mezani kwangu, nitahakikisha vifaa tiba ambavyo Mheshimiwa Rais ametuwezesha, wauguzi ambao Mheshimiwa Rais ametupa kibali, basi Chemba muwe wa kwanza. Na nimwagize katibu mkuu ndani ya wiki moja zile halmashauri ambazo ziko nyuma kwenye miundombinu ya ujenzi au ameshakaa na wakurugenzi hawa, na niambie kwa nini nisiwachukulie hatua kwa wale ambao wako nyuma kwenye ujenzi. Maelekezo tuliyoyatoa ya Juni 30 lazima tukamilishe ujenzi, vifaa ambavyo Mheshimiwa Rais ametuwezesha na tuko hatua za mwisho za manunuzi viende kwenye vituo hivi vya tiba ili wananchi waweze kupata huduma. Lakini kwa kasi hii naona hapa Chemba mtaweza kumiti deadline.